Nafasi hii kuwashukuru waandaaji wa shughuli yetu ya leo ambayo ni tamasha la michezo kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania, ambayo ina kauli mbiu inayosema miaka 63 ya uhuru wa Tanzania, uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo yetu. Tupo kwenye maadhimisho, tulianza sherehe hizi toka tarehe 2 kwa shughuli ya upandaji miti, kufanya usafi maeneo ya hospitali, kutoa matendo ya huruma. Tukaja zoezi lingine la jana, tulikuwa na mdahalo, leo tuna tamasha la michezo na kesho tunamalizia kilele kwenye kijiji cha Kabatini ambako kutafanyika mkutano mkubwa wa hadhara kwa ajili ya kuhitimisha hiyo miaka 63 ya uhuru. Lengo la shughuli hii ni kufanya watu wakumbuke mazuri ambayo serikali imeyafanya katika miaka 63 ya uhuru. Shughuli mbalimbali za maendeleo zimefanyika. Tulipopata uhuru hali haikuwa kama tulivyo leo. Tulikuwa na barabara chache za lami, tulikuwa na hospitali chache, tulikuwa na shule chache, lakini leo maendeleo yamefika mpaka maeneo yetu. Kwa hiyo haya yote yamefanyika kupitia uongozi thabiti wa viongozi mbalimbali wa asisi, tukianza na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza, wakafuata marais wengine hadi leo tupo awamu ya 6 ya uhuru wetu, bila kuwasahau waasisi rais wa Zanzibar Mzee Abeid Amani Karume. Lakini leo tunaye Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio yuko katika awamu ya 6, na tukisema tuanze kuhesabu maendeleo yaliyofanyika nafikiri tutachoka, ni mengi. Kwa hiyo haya yote yamefanyika katika kufikisha miaka hiyo 63 ya uhuru. Tutumie nafasi hii kuomba wananchi kuenzi juhudi zilizofanywa na waasisi wetu, na kwamba kesho kwenye kilele pale cha maadhimisho Kabatini tusikose. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kukusanyika, na michezo inajenga afya. Basi mara nyingine tukipata mashindano kama haya tuendelee kufika katika viwanja hivi na kushiriki katika michezo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Zakaria, maarufu kama Majogoro wanavyopenda kuniita. Ni captain wa Kabungu FC. Nimefurahishwa na haya mashindano ya uhuru na kwa bahati nzuri nimefanikiwa kupata ushindi kwa maana ya ubingwa. Yalikuwa ni mashindano mazuri ambayo fair ilitawala na tunashukuru Mungu tumemaliza salama. Miaka 63 ya uhuru ni mizuri na tunashukuru kwa sababu kama ni maendeleo, mama anajitahidi kwa kadri ya jinsi Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Vitu vingi vinaonekana. Kwa anabadilisha vitu kutoka kwenye maandishi kwenda kwenye uhalisia. Kwa hiyo ni jambo zuri na tunajivunia na tunaendelea kupambana na kuhakikisha uhuru tunaendelea kuufurahia.
Kwa jina naitwa Rudi Kinchimbi, ni captain wa timu ya Ifukuta. Tumekuja leo kushiriki haya mashindano yaliyoanza Ijumaa kuanzia ngazi ya nusu fainali na tukafanikiwa kuingia fainali kucheza na Kabungu. Hivyo tunashukuru kwa uongozi wa wilaya ya Tanganyika kwa kuandaa shindano hili la 9 Disemba na kufanikisha kutusanyika pamoja, na mashindano yamefanyika vizuri na yameisha kwa amani. Kuhusu uhuru tunaozungumzia, tumefurahi. Tunafurahi uhuru wetu tulioupata 9 Disemba. Hivyo tuna imani maendeleo yanaendelea kufanyika yatatufikisha sehemu nzuri pamoja na mshikamano pia.
Naitwa Othmani Kasamia, ni kaimu mkuu wa kitengo cha michezo, utamaduni na sanaa, Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika. Kwa siku ya leo tulikuwa na bonanza letu la michezo kuelekea maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania Bara. Kama tunavyojua, wiki hii toka tarehe 2 tumeanza maadhimisho haya ndani ya wilaya yetu ya Tanganyika, na leo tuko kwenye siku ya michezo kama ambavyo mwongozo unaelekeza, lakini siku ya kesho tutakuwa tunakamilisha kilele. Kwa siku ya leo michezo ambayo imeweza kufanyika mchezo wa mpira wa miguu ambapo fainali ilikuwa ni kati ya Kabungu FC na Ifukuto FC. Lakini tulikuwa tuna michezo ya kuvuta kamba, kukimbia riadha, kufukuza kuku na mchezo wa kukimbia na magunia. Kwa michezo tunashukuru Mungu imefanyika vizuri na tumefanikisha salama bonanza letu, na washindi wameweza kupata zawadi mbalimbali kupitia kwa mgeni wetu rasmi wa shughuli yetu ya leo. Kwa tunawakaribisha wananchi wa wilaya ya Tanganyika siku ya kesho Pale Kabatini tutakuwa na kilele cha maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania Bara. Tunawakaribisha wananchi wote wa wilaya Tanganyika waweze kuhudhuria.